Tii mume wako.
And that is, you mean that submitting your wife.
Hatujengi nyumba namna hiyo.
We don't build the house like that.
Nyumba tunaijenga katika kutii waume zetu, kujishusha chini ya mamlaka, kutuliza midomo yetu kusema sana.
The house that we build is to submit ourselves to our husband, to put yourself down, to control our mouth,
Kutii mume ni kujishusha chini kabisa,
to respect, to build a house is to submit yourself to your husband.
ni kujishusha sana.
Is to submit yourself to your husband.
Usijichanganye aseme ukipakala makeup sana ndo utaonekana mama mwenye hekima ambaye anamtii mume wako.
Don't confuse yourself. That if you put a lot of makeup, and then you'll be a, and say you look like a wise mother. That's the one that submits herself to her husband.
Aseme uvale kakola
But if you wear a tight,
njo utaonekana mama mwenye hekima ambaye anatii mume wako.
that you mean you look like a wise woman that submits herself to her husband.
Hatumtii mume namna hiyo, hatuonekani kuwa wenye hekima namna hiyo,
We don't submit ourselves to our husband like that. We don't look like we won't be seen as wise mother like that.
hatujengi nyumba namna hiyo, hatujengi ndoa zetu namna hiyo.
We don't build houses like that. We don't build our marriage life like that.
Tunajenga ndoa kwa kushuka, kwa kujishusha, kutii.
We build our marriage by submitting ourselves.
Na tukitii, wale wengine wa mama ambao hawamwamini Yesu watamwamini kupitia utii wetu, watamwamini Yesu kupitia sisi, kupitia vile tumetii waume zetu,
And when we obey, the other mothers that don't believe in Jesus, they will believe Jesus by through you. They will believe Jesus through you. The way we submit ourselves to our husband,
kupitia vile ambavyo hatuaibishi waume zetu,
to the way that we don't disrespect our husband.
kwa sababu kuna wamama wanajiita ni Wakristo, lakini waume zao wanaogopa hata kutembea na wao
Because there's mothers, they call themselves Christians, but their husband fear even walking with them. They feel shame because they don't submit themselves.
kwa sababu ya kutokutii. Akiwa naye kwenye kundi la watu, mama kazi yake ni kuaibisha baba tu,
When they're in a gathering, the mother is just to shame the husband.
kazi yake ni kuaibisha mume wake tu.
They are work just to shame her husband.
Lakini tunaambiwa tutii.
But the Bible says we have to submit ourselves.
Tutaweza kujenga nyumba tukitii,
We will be able to build if we submit ourselves.
na tutavuta wengine tukitii.
And then we will bring people if we submit.
Usijidanganye aseme makeup itavuta mtu.
Don't confuse yourself that makeup will pull someone.
Usijidanganye aseme pantalo yako ya kubana itavuta mtu, hapana.
Don't let yourself that your tight pants will bring someone.
Aseme katilo kabusiku katavuta mtu, hapana.
I said, if you're putting makeup, will bring someone. No.
Aseme uvale kanguo kasambla, aseme katavuta.
And then you wear singlets and then it's going to bring someone.
Haitajenga nyumba hiyo mama, haitajenga nyumba, sio hekima.
No, it won't build a house, mother. It won't build a house. That's not wisdom.
Tii mume wako
Submit yourself to your husband.
na utavuta watu,
And then you will bring more people.
utavuta watu mama.
You will bring more people, mother.
Ombea mume wako,
Pray for your husband.
soma neno la Mungu, utaweza kujenga nyumba.
Read the word of God. And then you'll be able to build the house.
Haleluya, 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 haleluya!
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Hiyo ni pointi ya kwanza.
That's the first point.
Hiyo ni pointi ya kwanza kujenga.
That's the first point.
Tumepewa kazi ya kujenga tu.
That we were given the ability to build.
Aseme mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na yule mpumbavu anaibomoa.
A wise woman, they build their house with their own hands. And the foolish woman, they destroy it.
Lakini sisi tumepewa nguvu za kuijenga nyumba, ni kutii neno la Mungu tu, hakuna kingine.
But us have been given the strength to build the house. It's just to obey the scriptures, the word of God.
Ni kutii, ni kutii waume zetu, ni kujishusha chini, kukaa chini ya mamlaka, kuketi chini ya mamlaka.
That's it. It's only to obey. It's to submit ourselves to our husband. It's to put ourselves down. It's to submit ourselves to our husband. And to listen to every advice of our husband.
Hakuna ingine kazi,
That's it.
hakuna ingine kazi.
There is no any other work.
Wengine wanatusemea sema tunatia madawa.
And they said we should put medicine.
Dawa ni kutii tu.
I said, witches,
Dawa ni kutii. Yeah.
witchcraft is to obey.
Ninaongea hata na wasichana ambao wanaanza kuandaliwa, ambao wanaanza kuandaliwa kwenda.
I will go to get those who have been prepared, who have been prepared.
Mshike hii maneno, mkamate hii maneno, msijidanganye.
You should catch this word. Hold this in your heart. Don't lie to yourself.
Kiatia vitu vya mingi aseme ndo kutii Bwana.
Putting a lot of things on makeup, it will bring someone.
Sio kitu mama, jishushe tu.
No, nothing.
Utaona jinsi huyo bwana atakupenda.
Submit yourself to your husband.
Twende na pointi yetu ya pili.
Let's go to our second point.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.